8 na sura ya 5 mstari wa 2. Tasoma msingi huo wa somo letu. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. 5:2. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Maisha katika utawala wa Farao asiyemjua Yusufu. Tunapomzungumzia Farao asiyemjua Yusufu, huyu ni mtawala baada ya Farao aliyemjua Yusufu, na alitawala baada ya Yusufu amekwisha kufa. Pia yule Farao aliyemjua Yusufu hakuwepo, kipindi chake kilishapita. Na huyu Farao asiyemjua Yusufu, kama ambavyo tumesoma kwenye maandiko ya msingi, ni kwamba hakumjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini tunajua baada ya Yakobo Yusufu, na baada ya Yusufu sasa ni Musa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha utawala wa Farao asiyemjua Yusufu ndio kipindi ambacho Mungu alimtokea Musa na kumtuma kwenda kuwakomboa Waebrania kutoka katika utumwa wa mtawala huyu Farao asiyemjua Yusufu. Na tunapozungumzia Farao asiyemjua Yusufu, tunamzungumzia mtu au mtawala aliyewatumikisha na kuwatesa sana Waebrania. Na hata baada ya Musa kumwendea na kumweleza ya kwamba Mungu amemtuma ili aweze kuwaokoa Waebrania, badala ya kuwa na mwitikio mzuri, kinyume chake maandiko yanasema ya kwamba akawazidishia mateso, zile kazi ngumu ambazo Waebrania walikuwa wanafanya. Baada tu ya Farao huyu asiyemjua Yusufu, asiyemjua Mungu wa kweli, akawazidishia mateso. Na maandiko yanasema zile kazi walizokuwa wanafanya walikuwa wakisaidiwa kuletea yale majani ya kuchomea matofali. Lakini sasa Farao akasema kwa sababu wanaomba kuondoka, hata hayo majani msiwasaidie, wafanye wenyewe kila kitu. Kwa hiyo Farao asiyemjua Yusufu akazidisha mateso kwa watu wa Mungu au kanisa la Agano la Kale ambalo ni taifa teule la Mungu. Na kama hiyo haitoshi, tunaona pia alianza kuwaua pia. Alitoa maagizo ya kuwaua Waebrania, watoto wa Kiebrania wote wa kiume. Na alipoona hajafanikiwa, kwa sababu aliwatumia wakunga wa Kiebrania, na wakunga wa Kiebrania kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu hawakuwa tayari kutekeleza yale maagizo yake. Na alipowauliza, Mungu akawapa hekima ya kumjibu kwamba wanawake wa Kiebrania wana nguvu, kwa hiyo Wanaweza kuwazaa watoto hata kabla ya wakunga kuwafikia. Kwa hiyo inakuwa vigumu kuwaua watoto wao. Na huyu Farao asiyemjua Yusufu, baada ya kuona hilo jaribio limeshindwa, lile la kwanza la kutumia wakunga kuwaua watoto wa Kiebrania, akaona sasa nitumie watu wangu mwenyewe. Akaamua kuwatumia Wamisri. Akawaambia watoto wote watakaozaliwa, wakishazaliwa tu mkiona mtoto wa Kiebrania amezaliwa, mchukueni mkamtupie mtoni. Na ndicho kipindi ambacho Musa alizaliwa. Na alipozaliwa Musa, maandiko yanasema mama yake, kwa sababu aliona ni mtoto mzuri, alimficha ili wale wa Misri wanaokamata na kuwatupa watoto wa Kiebrania mtoni wasimfikie. Akamficha, na baada ya miezi mitatu akaona ya kwamba hawezi tena kumficha, akamtengenezea kisafina na akakipakaa lami, akaenda kukiachia kwenye mto Naili. Na kilipokuwa kinaelea, Mungu alishafanya mlango wa kutokea. Maandiko yanasema mtoto wa Farao, binti wa Farao alikuwa anakuja mtoni kuja kuoga, na akakiona kile na alipokiona akakuta kuna mtoto mzuri. Na ndipo tunapoona ya kwamba jaribu la Musa kuuawa likapata mlango wa kutokea. Na tunapozungumzia pia Farao asiyemjua Yusufu, tunazungumzia juu ya ugumu wa moyo wake wa kutokubaliana na watumishi wa Mungu, yaani Musa na Haruni ambao walikuwa wametumwa kwake. Na kwa sababu ya kutokubaliana na maelekezo na maagizo ya Mungu, alisababishia nchi yake mateso makali, nchi ya Misri, kwa sababu tunaona Mungu aliamua kuipiga kwa mapigo 10 nchi ya Misri. Na mapigo yale yote ukifuatilia yalikuwa na madhara makubwa, yalileta uharibifu mkubwa wa miundombinu, lakini pia hata afya za watu wa Misri ambao hawakuwa na hatia. Mungu aliachilia majanga hayo na maumivu yakawa mabaya kabisa kwa Wamisri. Lakini jina la Mungu libarikiwe, kwa sababu katika nchi ya Misri Waebrania Mungu aliwahifadhi na kuwatunza na yale majanga yote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo inaonyesha kwamba majanga yote ambayo Mungu anaweza akayaruhusu, atawahifadhi hai, atawahifadhi vizuri kabisa watumishi wake au kanisa lake. Pia tunaona wakati ule wa nabii Eliya alipofunga mbingu kwa miaka 3.5 mvua zisinyeshe, na kukawa na njaa kali, kukawa na njaa kubwa. Lakini tunaona Mungu aliweza kumlisha na kumtunza mtumishi wake Eliya kwa kutumia, kwa namna ya muujiza, kwa kutumia hata kunguru kumletea chakula mahali alipokuwa. Jina la Bwana libariki. Kati ya majanga, haleluya, ambayo yanaweza yakasababishwa na watawala pia, Mungu ni mwaminifu kuweza kulitunza na kulitetea na kulipigania kanisa lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alifanya hivyo wakati ule wa Waebrania wakiwa katika nchi ya Misri, anaweza kufanya hivyo pia katika taifa lolote lile, ikiwemo taifa letu la Tanzania. Haleluya. Kunapotokea mabadiliko kama ilivyotokea mabadiliko ya utawala wakati ule kutoka Farao aliyemjua Yusufu, na utawala ukabadilika ukawa wa Farao sasa asiyemjua Yusufu, asiyemjua hata Mungu wa Yusufu, mtawala ambaye hakutambua kabisa nafasi ya Mungu Hakutambua kabisa nafasi ya watumishi wa Mungu, kwa sababu Yusufu anawakilisha watumishi wote wa Mungu. Lakini bado Mungu alikuwa ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na kwa kutokubaliana na Mungu, huyu Farao pia alisababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Wazaliwa wa kwanza wa Wamisri wote waliweza kuuawa, ikiwemo pia mtoto wake Farao, mtoto wake wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza, naye pia aliweza kuuawa. Lakini hiyo yote ilitokana na Farao asiyemjua Yusufu kutokuwasikiliza Musa na Haruni, kutowasikiliza watumishi wa Mungu ambao walimpelekea ujumbe ambao haukuwa wao. Wao walikuwa ni watumwa tu. Wao walikuwa wameambiwa tu wampelekee ujumbe Farao. Lakini tunaona Farao hakuweza kuwasikiliza. Lakini baada ya pigo hilo la 10 linalohusu uhai, kwa sababu haya mapigo yote ambayo Mungu aliyapiga nchi ya Misri au aliipiga nchi ya Misri hayakuhusu uhai, hayakuhusu uhai wa mtu, hayakuhusu uzima wa mtu. Na tunaona baada ya wazaliwa wa kwanza na hasa mzaliwa wa kwanza wa Farao naye kuuawa, maandiko yanasema mtu atatoa vyote, atatoa kila kitu alicho nacho kwa ajili ya uhai. Kwenye Ayubu 2:4 anasema mtu atatoa kila kitu alicho nacho kwa ajili ya uhai. Kwa hiyo Farao asiyemjua Yusufu hakuwa na namna nyingine yoyote sasa baada ya mtoto wake kuuawa. Nafikiri aliwaza akasema, kama hii mauti imeanza kwa mtoto, inaweza ikaja kwangu pia. Kwa sababu Mungu huwa anamuonyesha kwanza mtu kile, yani kabla ya kufanya jambo kubwa huwa anatanguliza kumuonyesha kwanza, kama ilivyokuwa. Yani Mungu hawezi kuleta jambo kubwa zaidi, ana hatua zake. Kama ilivyokuwa Musa alipotumwa kwenda katika nchi ya Misri, alimuuliza Mungu kwamba, alimwambia kwanza, mimi ni nani hata Farao na watu wengine na Waebrania waniamini, mimi ni nani? Lakini Mungu akamhakikishia kwamba atakuwa pamoja naye. Na ili kujiridhisha zaidi, Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, ikabadilika kuwa nyoka. Akamwambia ishike, mshike huyo nyoka mkiani. Alipomshika yule nyoka mkiani, ikabadilika tena kuwa fimbo. Kwa hiyo akaambiwa nenda na hiyo fimbo. Na tunaona kabla ya Mungu alipoenda kwa Musa, alipoenda kwa Farao, kabla ya Mungu kupiga yale mapigo 9, alianza kwanza na jambo dogo. Alianza na hiyo ishara tu, kwa sababu Farao alikuwa anaamini miungu ya Misri. Na yale mapigo 9 Mungu ambaye aliyapiga, alikuwa anapiga kuonyesha ya kwamba ile miungu ambayo Wamisri walikuwa wanaitegemea haina uwezo, haina nguvu kuliko Mungu wa Ibrania, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo ili kumwaminisha Farao, kwa sababu yeye alikuwa anaamini miungu mingine ambayo pia ilikuwa inatenda miujiza. Baada tu ya Musa kwenda kwa Farao ili kumwaminisha, akatupa fimbo yake chini, ile fimbo ikabadilika tena kuwa nyoka.
Na baada ya kubadilika tena kuwa nyoka, Farao, kwa sababu alikuwa anategemea miungu ya Misri na waganga na wachawi wa Misri na wenye hekima wa Misri wanaotegemea hizo nguvu za giza, akawaita watu wake ambao walikuwa wanawategemea na kuwaamini. Akamwambia, nyie sio mnafanya miujiza siku zote kwa kutegemea hiyo miungu yenu mnayoiamini. Hebu njooni mshindane na huyu, anasema ametumwa na Mungu, kwa hiyo anafanya miujiza ya namna hii. Sasa hivi amerusha fimbo yake hapa, imebadilika kuwa nyoka. Maandiko yanasema wale wachawi na waganga ambao Farao asiyemjua Yusufu alikuwa anawategemea wakaja nao, kwa sababu shetani na yeye anafanya miujiza, lakini miujiza yake sio halisi, ni miujiza tu ya kuigiza. Kwa hiyo walipokuja wale wachawi na waganga, nao walikuwa na fimbo kama ilivyokuwa kwa Musa. Na walipofika hapo wakasema, ni muujiza tu wa kubadilisha fimbo kuwa nyoka, mbona kitu rahisi. Wakabwaga fimbo zao, wakatupa fimbo zao chini, nazo zikageuka nyoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo walipofanya na wao muujiza wa kubadilisha fimbo kuwa nyoka, Farao akamwambia Musa na Haruni, mbona hata watu wangu wanaweza kile ulichokifanya? Lakini Mungu kwa kujibu ya kwamba yeye ni Mungu mkuu ambaye yuko juu ya miungu yote, kwa kujibu na kuwaonyesha kwamba yeye ni Mungu mkuu na uweza wake ni mkuu na nguvu zake ni kuu kuliko nguvu za miungu mingine, maandiko yanasema yule nyoka wa Musa akameza nyoka za waganga wote wa Misri, hakubaki hata mmoja. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ndipo ilipoanza sasa vita au mashindano kati ya nuru na giza, kati ya Mungu na Shetani, kati ya watumishi wa kweli wa Mungu Haruni na Musa, na wachawi na waganga wa Misri. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndipo tunaona katika yale mapigo Mungu akaleta pigo la damu, pigo la vyura, pigo la chawa, pigo la mvua ya mawe, nzige, pigo la giza, pigo la inzi, pigo la wanyama wa kufugwa kufa, pigo la majipu, na pigo la mwisho ambalo ni la wazaliwa wa kwanza kama ambavyo nimetangulia kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ambavyo nimetangulia kusema, uaminifu wa Mungu pamoja na majanga yaliyotokea katika nchi ya Misri kwa watu wake ukawa ni wa uhakika. Mungu hakuwapungukia wala kuwaacha watu wake. Na alifanya hivyo kwa sababu ya uwakilishi aliyouweka, yaani manabii, Ambao ni wajumbe wa Mungu kama Musa na Haruni. Lakini pia tumeona kipindi cha utawala wa Farao aliyemjua Yusufu, Mungu alimuinua yule mtawala Farao aliyemjua Yusufu ili taifa zima lisiweze kuangamia kwa njaa. Kwa hiyo kulikuwa na jaribu, na hiyo inaonyesha sasa vipindi vyote huwa vina majaribu, lakini Mungu anakuwa mwaminifu kwa hifadhi hai watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu huwa anafanya hivyo kwa watumishi wake, anawapatia maono kama ambavyo tunaona alimpatia maono Musa ya kwenda kuwakomboa Waebrania kutoka katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Ndivyo pia Mungu anavyofanya hata sasa, kwa sababu kwenye Yeremia 29:11 anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi katika siku zenu za mwisho, ninayo mipango mizuri nikiwatakia tumaini na kufanikiwa katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu katika kila kizazi ameinua watu wake wanaomwakilisha kuhakikisha ya kwamba watu wa Mungu wanakuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo jingine ambalo tunaliona kama ambavyo nimeanza kusema ni ule ugumu wa moyo wa Farao asiyemjua Yusufu, ugumu wa kuwasikiliza Musa na Haruni, na upinzani wa nguvu alizokuwa anazitegemea, nguvu za giza alizokuwa anazitegemea, miungu ya Misri ambayo alikuwa anaitegemea. Kwa sababu ule ugumu au kile kiburi, kulikuwa na nguvu ambazo alikuwa anazitegemea. Na ndio maana tumeona ya kwamba Musa alipofanya muujiza wa nyoka, na yeye pia akawaita wale aliokuwa anawategemea. Kwa hiyo unaona ushindani ambao ulianza. Haleluya. Na maandiko yanasema au Mungu alimwambia Musa kabla, wakati tu amemtokea, hata kabla ya kwenda Misri, alimwambia kwanza anajua mateso ya watu wake walioko Misri, na akasema pia amesikia kilio chao, na kwa sababu hiyo ndio maana alishuka akamtokea nani? Musa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na anamwambia Musa, ninapokutuma najua haitakuwa kazi nyepesi, haitakuwa rahisi kuwakomboa Waebrania kutoka katika nchi ya Misri. Ninajua, lakini wewe nenda. Bwana asifiwe sana. Nitakupa mpenyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na huo ugumu, nitakupa upenyo. Na ndio maana Musa sehemu nyingine anasema, Bwana usipoenda nasi sisi hatuondoi mguu hapa. Na yeye pia Musa aliona ugumu, aliona ule uzito, itakuwa kuwaje? Na ndio maana nikasema sio kazi nyepesi kutumwa kwa mtawala kama Farao asiyemjua nani? Yusufu, kwa sababu ni mkatili. Kwa hiyo kabla ya kupeleka ujumbe ambao Mungu amekupatia, mtu unajiuliza mara mbili mbili, nitakuwa salama nikipeleka huu ujumbe?
Na ndivyo ilivyo. Kuna watumishi wengi, watawala wanapoenda kinyume, wanaogopa kuwaambia ukweli, wanaogopa kusema ukweli, na wanajificha kwenye kuwaombea. Wanajifanya eti wanawaombea watawala, na watawala nao wanasema tu, ninyi viongozi wa dini mnatakiwa tu kuomba, hamtakiwi kusema. Wanashindwa kuelewa kwamba maombi sio uchawi wala sio mazingaombwe. Maombi yanafanya kazi sawasawa na neno la Mungu. Hata tunapoomba tunaomba sawasawa na neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema tuombe katika mapenzi ya Mungu. Tunapoomba au maombi yoyote yanayotakiwa kuomba ni kusimamia neno la Mungu. Kwa sababu kwenye Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo unaona hapo kwenye hayo maombi kuna maelekezo pia yanayowataka hao watu waweze kutubu. Kuna neno la Mungu kwamba kama nchi itakuwa kuna mambo ambayo viongozi wake wameyafanya au watu wake wameyafanya ya kumkosea Mungu, wanatakiwa watengeneze. Na kwenye Isaya 59:1-2 anasema, mkono wa Bwana haukupunguka, hata sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia yale maombi ambayo watu wanayaomba, lakini dhambi ndizo ambazo zimewafarakanisha na Mungu, hata wakiomba hawezi kusikia. Kwenye ile Yohana 9 anasema Mungu hawasikii wenye dhambi, na wenye dhambi sasa hivi hawataki kuambiwa neno la Mungu watubu, wanataka waombewe tu. Yaani imefika wakati maombi inakuwa kama uchawi. Yaani kile ambacho waganga na wachawi wa Misri walichokuwa wanakifanya kwa Farao watakiwi kuambiwa. Yaani mtu hataki kupewa maelekezo, hataki kupewa neno la Mungu ambalo litamtoa mahali ambapo kuna matatizo, mahali ambapo majanga yapo. Unajua, Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi, na alipoangalia kwenye mioyo yao aliona kwamba wanafikiri kwamba Yesu anazungumzia kwamba kuna watu walioangukiwa na mnara wa Siloam wakafa. Na wale Wayahudi ambao Yesu alikuwa anazungumza nao walikuwa ni salama. Sasa wao wakajiona au wakawaona wale waliopatwa na yale majanga ya kuangukiwa na mnara wa Siloam kama vile ni wenye dhambi. Lakini Yesu akawaambia, na ninyi pia vivyo hivyo, msipotubu na ninyi mtaangamia vile vile. Kwa hiyo wale hata kama wangekuwa wanaomba, lakini neno la Mungu linawataka kutubu, linawataka kutengeneza. Ina maana hata maombi hayawezi kufaa kitu. Kwa hiyo tunapoambiwa tuombe tu na watu hawataki kutubu, hawataki kutengeneza, watawala ambao wanafanya machukizo mbele za Mungu, wanapoambiwa watengeneze hawataki kutengeneza, hawataki kutubu na wanategemea maombi. Nataka nikuhakikishie hayo maombi ambayo wao wanayasema na wanayoyataka hayawezi kusaidia.
Kulingana na neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona pia huyu Farao asiyemjua Yusufu, kutokana na ugumu aliokuwa nao na ule ukatili aliokuwa anaufanya, alikuwa anatumiwa na shetani. Kwa sababu kazi ya shetani, ili uweze kujua kwamba hii ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Tuko katika kipindi ambacho mambo yote mabaya yanabebeshwa Mungu. Watu wanapokufa wanasema ni kazi ya Mungu. Wanashindwa kutofautisha kazi ya Mungu na kazi ya shetani. Kazi ya shetani, maandiko yanasema kwenye Yohana 10:10 kipengele A, Yesu anasema hivi, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Kipengele B anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo hapo unaona tofauti ya kazi ya Mungu na kazi ya shetani. Yesu anaiweka wazi kazi ya shetani na anaiweka wazi kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu yeye alipomtuma Yesu Kristo akaja hapa ulimwenguni baada ya anguko la Edeni, kazi ya Yesu ilikuwa ni kumrejeshea mwanadamu uzima. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu Farao asiyemjua Yusufu, kwa sababu alikuwa anatumiwa na shetani, na shetani ndiye aliyempa nguvu za giza kufanya hayo aliyokuwa anayafanya, hiyo miujiza ya waganga na wachawi wake. Na ndipo hapo palipopatikana msemo unaosema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Firauni ndio Farao huyo huyo. Kwenye Kutoka sura ile ya 7 mstari ule wa 10 mpaka 13 tunasoma hivi: basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini unaona tofauti sasa hapo. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna huu usemi unaosema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Nafikiri umewahi kuusikia. Na sijui kama umewahi kutafakari huo usemi unamaanisha nini. Mimi baada ya kutafakari kulingana na maandiko ambayo tumeyasoma, nikaona aliyeanzisha huu usemi kwa fikra zake alikuwa anaona kama Farao alishinda kwa miujiza yake, miujiza hii ya wachawi na waganga wake, kwa sababu tunaona Musa ndiye aliyetangulia.
Kufanya ule muujiza wa fimbo yake kubadilika kuwa nyoka. Kwa hiyo kwa maneno mengine, aliyetunga huu usemi alikuwa anamaanisha kwamba Musa alichallenjiwa, yani alipewa changamoto na wale waganga na wachawi wa Misri. Na kama alipewa changamoto, kwa usemi huu inaonekana kama vile, kwa sababu unaonyesha ya kwamba kama vile Musa alipata majibu kutoka kwa waganga na wachawi wa Misri. Ndio maana yake. Sema ehe, wewe si umebadilisha fimbo kuwa nyoka, mbona na sisi tumebadilisha? Ndio tafsiri yake. Ndio maana wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni au Farao. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo usemi huu ni kama ulikuwa unamuinua nani? Farao, na ulikuwa unamuinua pia Shetani. Kwa sababu hizo nguvu za wachawi na waganga zilikuwa zinatoka kwa nani? Kwa Shetani. Na tunajifunza nini hapa? Unajua watu wengi, asilimia kubwa, hata wengine ambao wako makanisani, hata wengi wanaosema wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bado hawamtegemei Mungu kikamilifu. Wanategemea nguvu za giza. Kuna wachungaji, kuna mitume na manabii ambao wanategemea nguvu za giza. Kuna hata waimbaji kwaya mbalimbali ambazo wanategemea nguvu za giza na za wachawi. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu wanategemea nguvu za giza, wanaendelea kumwinua shetani, kama ambavyo tunaona huu usemi wa kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya nini? Ya Firauni. Badala ya kuamini miujiza ya Mungu, wanaamini miujiza au wanatafuta miujiza kutoka kwa shetani. Hata watumishi wa Mungu wapo, tunafahamu habari za Sauli, mwisho wake ulikuwaje? Salienda kwa wachawi kule kupigiwa ramli, eh? Mungu atusaidie sana. Na ndio maana kwenye Tito 1:16 anasema kuna watu wanaokiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Wana mfano wa utauwa, lakini hawana nguvu za Mungu za kuwasaidia. Hawana nguvu za Mungu za kuwashindia. Tunaona Haruni na Musa walipokuwa katika nchi ya Misri walitamba na kuweza kuwakomboa Waebrania kutoka Misri kwa sababu walikuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Ikafika mahali hawa wachawi na waganga wa Misri wakasarenda, wakanyosha mikono, na katika yale mapigo, lilipopigwa tu pao pigo la pili, kabla yale mapigo mengine, wachawi na waganga wa Misri wakanyanyua mikono wakamwambia Farao, hiki kinachoendelea ni chanda cha Mungu. Soma Biblia utaona. Wanamwambia Bwana, sisi tumefikia mwisho hapa, uwezo wetu umefika mwisho. Kwa sababu wao walienda tu mpaka pigo la pili, walibadilisha ile pigo la kwanza walifanya, waliigiza hivyo hivyo kama Musa na Haruni walivyofanya miujiza, kama walivyoigiza kwenye fimbo, na pigo la pili wakaigiza hivyo hivyo Kuonyesha na kwamba wao wana uwezo, lakini hilo pigo la tu la pili ndio wakawa wameishia hapo, kama kabla ya mapigo mengine. Soma Biblia utaona wanasema kabisa kwamba hiki ni chanda cha nani? Cha Mungu. Na ndio maana hata wale wanaoenda kupigiwa ramli na wachawi na waganga, kuna wachawi ambao wanakiri kwamba huyu mtu mwezi kwa sababu ana Mungu aliye hai. Wanajua katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu wao walipokuwa wanapambana walifikiri labda Musa na Haruni na wenyewe ni wachawi kama wao, wanatumia nguvu za giza kama wao, labda wamewazidi tu uwezo. Lakini kumbe Musa na Haruni walikuwa wanamtegemea Mungu aliye hai, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kwa kumtegemea Mungu, Mungu hakuwapungukia, akawa pamoja nao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona, kwa sababu kile ambacho waganga na wachawi wa Misri walichokuwa wanafanya ni usanii, kuigiza. Walikuwa wanaigiza tu, hawakuwa na kitu halisi, walikuwa hawawezi kufanya kitu halisi, na ndio maana wakafika hapo walipofika. Na mtu yoyote anayefanya kitu cha kuigiza ambacho si halisi, huwezi kufika popote, huwezi kufika mbali. Unajua, hata kanisa la siku za kwanza walipopata majaribu, kuna kiongozi mmoja wa Wayahudi akawaonya wale Wayahudi na Mafarisayo, akawaambia, angalieni hawa watu, kama jambo hili limetoka kwa Mungu litaendelea, lakini kama hiki wanachokifanya akikutoka kwa Mungu hawatafika popote. Akatoa na mfano yule kiongozi akasema, huko nyuma aliinuka, kuna mtu mmoja anaitwa Theuda, aliinuka na akafanikiwa sana, akawa na wafuasi 400 ambao walikuwa wanaonekana ni wengi sana, lakini kwa sababu kile alichokuwa anakifanya kilikuwa ni usanii, kilikuwa ni maigizo, yule mtu akawaambia ya kwamba hawakufika popote. Yeye alipotelea alikopotelea, na hata wale wafuasi wake hawakuweza kuendelea, kwa sababu lile jambo alikutoka kwa Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na hayo ninayokuambia ya kukiri ni kwenye Kutoka 8:18. Usije ukasema ninazungumza tu. Ngoja wakati mwingine nitakuwa nakusomea vifungu ili usifikiri mimi nazungumza tu. Kutoka 8:18. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, kwenye pigo la chawa sasa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Umeona? Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu, na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena. Unaona, hao waganga na wachawi sasa wamesarenda. Ina maana wanamwambia Farao, Bwana, sisi tumefikia hapa, sisi ukomo wetu, ujuzi wetu na uwezo wetu ndio tumefikia hapa, ndio tumefikia mwisho. Kwa hiyo kumwambia vile walikuwa wanamwambia sasa, Bwana wewe endelea kupambana na hali yako. Lakini maandiko yanasema Farao akaendelea kuwa na moyo mgumu. Usishangae watawala wanapokuwa na mioyo migumu. Watu wanasema lakini hawasikii. Ilishawahi kutokea. Mungu analeta hata mapigo au ishara kuwaonyesha ya kwamba kule unakoelekea sio kuzuri.
Yesu akasema hata hao wanaokuambia ukiwanyamazisha bado mawe yatapiga kelele. Yaani hata wale wanaonyamazishwa wakinyamaza, hata mawe yanapopiga kelele bado inakuwa ni vigumu watu wale kusikiliza hata zile sauti ambazo Mungu ameziinua, ambazo ni kama mawe yanasema. Kumbe sio kitu cha kushangaza, kwa sababu hata Farao, kwa sababu alikuwa ni mtawala mbaya, akaendelea na ubaya wake. Ameshakosa hata sapoti ya wale waganga na wenye hekima. Hapa sasa ndio waganga na wenye hekima ndio walikuwa wanamwambia Farao asiyemjua Yusufu kwamba sisi bwana tumeishia hapa, kama tulikuwa na wewe tumeishia hapa, uwezo wetu, nguvu zetu za giza tulizokuwa tunatumia zimeshindwa sasa, hatuwezi kufanya kingine tena, kwa sababu tumefanya kwenye hili pigo la nyoka la chawa, lakini unaona hakuna kitu kilichofanyika. Utendaji wa shetani na nguvu zake umewekewa mipaka au ukomo na Mungu. Tuko pamoja? Pamoja na kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua, lakini amewekewa mipaka. Amewekewa mipaka na Mungu. Na hilo tunaliona wakati shetani alipoenda kwa Mungu kuomba amjaribu Ayubu. Ukisoma unaona kwenye majaribu yote, lile jaribu la kwanza lililohusu vitu vyake vya nje, Mungu alimwekea mipaka. Lakini hata jaribu la kushambulia mwili wake kwa majipu, bado Mungu alimwekea mipaka, akamwambia usishambulia mwili, lakini roho yake usiiguse. Na mpaka aliruhusiwa kwanza. Hiyo inaonyesha kwamba shetani hawezi kufanya kitu chochote mpaka Mungu aruhusu. Na kama kuna kitu kibaya kinatokea katika maisha yako au katika taifa lolote, kunakuwa na kusudi la Mungu lililojificha ndani yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wakati mwingine kwenye yale yale mabaya ndipo ambapo utukufu wa Mungu unaonekana. Katika yale mapigo na Farao kuchelewesha kuwaruhusu Waebrania watoke katika nchi ya Misri, maandiko yanasema jinsi Farao alivyokuwa mgumu ndivyo ambavyo Mungu aliweza kupata utukufu mkubwa zaidi. Kwa sababu kama Waebrania wangeondoka kirahisi katika nchi ya Misri, wasingeona thamani ya ule ukombozi. Wangechukulia tu, mbona ni kitu tu rahisi chepesi. Lakini tunaona mpaka wanaondoka, mpaka wanatoka katika nchi ya Misri, walikuwa na ushuhuda. Walikuwa na ushuhuda mkubwa jinsi Mungu wao alivyowapigania na kuwatetea katika nchi ya Misri. Hawakuwa na ushuhuda mdogo, walikuwa na ushuhuda mkubwa, ushuhuda wa kushangaza, ushuhuda wa ajabu, jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani Misri, jinsi Mungu alivyompiga Farao na yale mapigo 10. Kama ingekuwa rahisi tu, imekuwa rahisi, huo ushuhuda wangepata wapi? Na utukufu wa Mungu ulionekana kwa sababu gani? Maandiko yanasema baada ya lile pigo la mwisho, nchi yote ya Misri ikatetemeka pamoja na yeye Farao asiyemjua Yusufu. Akatetemeka, kukawa na kishindo. Ni Mungu mwenye uwezo wa kutetemesha kitu chochote. Ni Mungu mwenye uwezo wa kutetemesha hata tawala ambazo ni katili. Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo. Kama alifanya hivyo katika nchi ya Misri, anaweza kufanya pia katika taifa lolote ambalo kuna watawala wakatili. Na maandiko yanasema mioyo ya Wamisri pamoja na Farao ikayeyuka, Wakaweza kumjua Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wakaweza kumtambua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hapo mwanzo tuliona ya kwamba Farao anasema ya kwamba huyo Mungu ni nani mnayesema? Huyo Bwana ni nani mnayesema? Mimi simjui. Lakini baada ya lile pigo la mwisho alimjua kwamba Mungu wa Ibrania ni wa namna gani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na hata baada ya kutoka watu wa Mungu wa Ibrania, baada ya kutoka katika nchi ya Misri, walipoanza safari na kuondoka, wakafika bahari ya Shamu. Walipofika bahari ya Shamu, maandiko yanasema huyu Farao asiyemjua Yusufu akagairi, akasema, kwa nini nimewaruhusu watu hao? Na kama haitoshi, kuna Wamisri ambao waliondoka pamoja nao kutokana na ule utisho ambao Mungu aliuleta katika nchi ya Misri. Wakaondoka nao na wameondoka pia na kila walichokitaka, kila ambacho walikuwa wanakitaka wameondoka nacho, fedha, dhahabu, kila kitu walichokitaka waliambiwa wachukue. Sasa Farao akaona amefanya kosa.